Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwanza kuwashukuru wenye viti wote wawili ambao asubuhi ya leo wamewasilisha taarifa za kamati zote mbili, na taarifa hizi ni muhimu sana sana. Sisi wizara tunamshukuru sana mwenyekiti Mheshimiwa Makoa pamoja na Kihenzile kwa sababu kamati hii imekuwa ikitupa mawazo muhimu sana. Tumekuwa tukishauriana namna gani bora ya kuendeleza masuala mazima ya maliasili na utalii. Kwa kweli tunaishukuru sana sana kamati. Kamati imeleta taarifa yake na kuna maeneo mengi kamati imeelekeza tuboreshe. Kwa hiyo moja kwa moja niseme kwamba ushauri wote na maoni waliotoa tunayapokea, tutayafanyia kazi na tutaendelea kuyawasilisha katika kamati kama ilivyo ada. Kuna jambo moja ambalo limezungumzwa, kwa mfano habari ya bajeti, kwamba zipo taasisi zilikuwa na mbuga 16 lakini sasa hivi TANAPA inasimamia mbuga 22. TAWA, Ngorongoro, ni namna gani tunaweza tukaongeza mapato ikiwa ni pamoja na retention. Haya ni masuala ya msingi sana. Wakati mwingine kunakuwa na majanga ya moto, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kutegemea OC. Katika maeneo kama haya lazima kuwe kuna bajeti ya kutosha ya kuweza kuhimili mikiki. Wageni wanapokuja, watalii, lazima tuhakikishe madaraja yako salama, barabara ziko salama. Kwa hiyo kamati imekuja na ushauri wa msingi kabisa, nasi tumesikia serikali, tunasema haya waliopendekeza kamati ni mambo ya msingi na tutazingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia imekumbusha katika taarifa yake na waliochangia kwamba zoezi la kuhamisha watu kwenye makazi bora kutoka Ngorongoro kwenda Msomera ni jambo ambalo linapaswa kuendelea. Nasi tunasema jambo hili linaendelea. Mpaka sasa kaya ni 551, watu 3,010, mifugo isiyopungua 15,321, na zoezi hili linaendelea. Lengo la kuhamisha kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata makazi bora, wanapata eneo ambalo wataweza kufuga, wataweza kulima, vitu ambavyo walipokuwa wanaishi kule Ngorongoro sheria haziruhusu kilimo, haziruhusu ujasiriamali. Kuna vijana wanataka kufanya shughuli za bodaboda, akina mama wafungue shughuli zao, lakini Ngorongoro hakuna. Kwa hiyo hapa ni suala la haki za binadamu. Tunapozungumzia haki za binadamu, ndugu zetu wanaoishi Msomera ni muhimu wakapata maeneo ambayo wanaweza kuishi kama wananchi wengine, wakaweza kumiliki bodaboda, kumiliki usafiri, kumiliki ardhi. Sasa wanapokuwa wanaishi ndani ya eneo la Ngorongoro, huko kuna restrictions, lakini serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikasema hawa watu lazima wapate maeneo bora, maeneo mazuri ya kuishi, na huo ndio mkakati tulikuwa nao kama serikali, zoezi linaendelea. Lakini pia nishukuru sana maoni ya wajumbe na wakamati pamoja na wabunge, michango mbalimbali, kwamba tuangalie sheria ya kifuta jasho na kifuta machozi. Kweli kabisa mwenyekiti, wakati umefika sasa sheria hii tuifanyie marekebisho. Wizara yangu inatambua hilo na sheria hii lazima ifanyiwe marekebisho, na tumeshazungumza pia na Attorney General tuone namna gani ikiwezekana ije tushirikishe wadau. Hii ni sheria ya muda mrefu, kwa hiyo ni muhimu sana sana sheria hii ikafanyiwa marekebisho. Eneo lingine ambalo ningependa kuzungumzia, kwa kweli tupo kwenye kuona namna gani ya kuendelea kudhibiti changamoto iliyopo kati ya wanyama wakali pamoja na binadamu. Hili ni eneo ambalo tunaendelea nalo. Tumeshajenga vituo vya askari 16 na tunaendelea. Na sasa hivi tumesema tuanze kuweka mabwawa ndani ya maeneo ya hifadhi. Kutokana na hela za Uviko tumepata tambo, tuchimbe mabwawa kule ndani ili wanyama hawa wanaotoka kwa ajili ya kutafuta maji waweze kukaa kule ndani. Kwa hiyo tumeanza kuchimba Ruaha National Park, tuna mitambo, tunachimba maji yapatikane. Tunaendelea na uchimbaji wa mabwawa maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi pia Kuna zoezi la kuvalisha kola. Baadhi ya makundi ya tembo tunavalisha GPS kola. Ukivalisha kola unaweza ukaona kwamba hili kundi sasa linatoka kwenye hifadhi, tufanyaje? Maeneo ya Lindi, Mtwara tumeanza kuvalisha kola. Kulikuwa kuna tembo, kulikuwa na changamoto na tumetuma hadi helikopta kuhakikisha kwamba wanasogeza wale tembo warudi katika maeneo yao ya hifadhi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba vituo vya askari vinaendelea kuwepo ili wananchi wetu waendelee kuwa. Ambalo ningeomba pia kuendelea kukumbushana ni habari ya mifugo kutoingia katika hifadhi. Ndugu zangu, tumekuwa na changamoto kubwa sana. Tumeenda kule Usangu, tumebadilisha GN28. Kamati ya mawaziri 8 imezunguka nchi nzima kuona nini tunafanya katika vijiji 975. Maeneo mengi tumesema tuachie wananchi ili maeneo ya hifadhi yawe salama, ikiwa ni pamoja na eneo lile la Usangu tumebadilisha GN kuachia wananchi kuona sasa maeneo ya hifadhi yabaki salama. Wananchi wanahitaji maeneo ya kilimo. Tumeachia hadi ranch ya Usangu imetoka kwenye hifadhi ya Ruaha National Park ili watu wapate maeneo ya kufugia, wapate maeneo ya kilimo ili hifadhi zetu ziwe salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba tujitahidi sana kutoingiza mifugo katika maeneo ya hifadhi. Askari wetu wanakuwa na changamoto sana kusogeza hiyo mifugo, na wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanalinda raia. Jeshi la uhifadhi liko pale, wanalinda mali asili hizi, na tuna maeneo mengi tusipoyalinda sote tutapata changamoto. Maeneo haya ya hifadhi, maeneo haya ya National Park, misitu, ndani yake kuna vyanzo vya maji. Sasa hivi lazima tujaze Mwalimu Nyerere pale hydroelectric power. Namna yoyote ya kuruhusu mifugo, kilimo, shughuli za binadamu, tunaweza kuwa jangwa. Kwa hiyo nitoe rai, tushirikiane, waheshimiwa wabunge, tutoe elimu, waheshimiwa wabunge tuwakumbushe, waheshimiwa madiwani tushirikiane kusema kwamba maeneo ya hifadhi ni kwa maslahi ya nchi yetu. Sasa hivi Tanzania tuna chakula cha kutosha hadi watu wa nchi jirani wanakuja kununua. Hii yote ni kutokana na mvua ya kutosha, na mvua hii inategemeana na misitu tunavyolinda. Kule juu ukienda ramani ya Afrika tayari wameshakuwa jangwa nchi za pale juu, nisingependa kuzitaja. Sasa ni namna gani tunashirikiana kulinda hizi hifadhi, mali asili hizi? Maana tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Namna yoyote ya kuachia, sote tutapata kazi. Kwa hiyo nitoe rai ndugu zangu, tuangalie namna gani tunadhibiti mifugo. Nimemshukuru sana waziri wa mifugo, amesema ikiwezekana sasa mifugo badala ya kutembeza, kuchunga, tufuge. Unakuwa na eneo lako zuri, unaweka josho, unaweka sehemu ya kunyweshea maji, lakini mifugo inapozunguka nchi nzima, hii ni changamoto. Tuone namna gani tunajipanga mifugo yetu tuweze kuweka eneo moja. Kuna watu wana viwanda vya maziwa, watu hawa wanafuga eneo moja mifugo hii badala ya kuzunguka nayo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Jeshi la Uhifadhi na maoni ya waheshimiwa wabunge kwamba maslahi na mafao ya Jeshi la Uhifadhi askari wetu yaangaliwe. Waheshimiwa wamechangia, akiwemo na Mheshimiwa Sudi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni kumekuwa na changamoto, askari wetu wamekuwa wakivamiwa. Kuna askari amevamiwa na mshale wenye sumu hivi karibuni. Tukio hilo limetokea Serengeti. Jana kuna askari wawili Uvinza na wenyewe wamevamiwa. Askari hawa wanajitoa kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu kwa faida yetu sote. Maeneo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaingia majangili, wengine wanatoka nchi za jirani. Ni hatari sana. Hasa askari wanapojitoa kulinda maeneo yetu ya rasilimali, wanavamiwa, wanapigwa mishale. Hili ni jambo ambalo naomba nitumie nafasi hii kwa kweli kulikemea na kulaani kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari hawa kumbuka, wamebeba silaha.
Wanakuwa ni wavumilivu, wanapiga mshale na wale askari walinyamaza kimya kumsaidia mwenzao mpaka kumfikisha hospitali, na tumempoteza kijana wa miaka 42 Deus Mwajegele. Kwa hiyo niombe sana tuwape ushirikiano, tuwalinde askari wetu, tusichukue sheria mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Pindi Chana, Waziri wa Maliasili na Utalii.